Karibu katika channel yetu ya Bamujos TV. Je, unasumbuliwa na mafua makali kwa kuku wako? Na je, umetumia dawa nyingi za kisasa? Yaani umetumia Fluban, umetumia Terodox, umetumia kila dawa lakini imeshindikana. Leo tunakuletea mbinu rahisi. Kipindi cha leo tutaenda kuangalia njia rahisi ya kutibu ugonjwa huu, na ni njia ya asili kwa muda wa siku 3 tu mpaka siku 5 utakuwa umefuta kabisa ugonjwa wa mafua makali ya ndege katika shamba lako la kuku.
Mafua makali ya ndege ama kwa Kiingereza infectious coryza. Huu ni ugonjwa unaoshambulia mfumo wa upumuaji kwa kuku na husababisha athari kubwa kwa kuku kushindwa kupumua na hivyo kusababisha vifo kwa viumbe hawa. Infectious coryza ama mafua makali ya ndege ni ugonjwa hatari sana ambao husababisha vifo vingi kwa kuku na huenea kwa haraka sana kwa kupitia mfumo wa upumuaji, lakini pia kupitia uchafu, yani kinyesi cha kuku. Dalili za ugonjwa huu huonekana sana kwa kuku kuvimba kichwa, lakini pia kushindwa kupumua, kuwa na udenda mdomoni, lakini pia dalili nyingine ya ugonjwa huu ni kuku kushindwa kula. Ugonjwa huu husababisha kuku kupofuka pia na hivyo kusababisha kuku kufa kwa kukosa chakula, kwani kuku hawezi kuona chakula vizuri. Ili kuepuka ugonjwa huu, hakikisha kwamba kuku wako wanaishi mazingira salama. Bakteria wanaosababisha ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege hupendelea kuishi maeneo ya vumbi na uchafu uliorundikana. Ili kuepuka mlipuko wa ugonjwa huu katika banda lako, unatakiwa kufanya usafi unaotakiwa, lakini pia kuhakikisha kuku wako hawalali ama hawakai kwenye vumbi ili kuondokana na maambukizi ya ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege. Mafua makali ya ndege huweza kuthibitika pia kwa kuepuka tabia za kuruhusu watu kuingia mara kwa mara katika banda lako la kuku, maana huenda wakaingiza vimelea vya ugonjwa huu. Kwa hiyo zuia mwingiliano wa watu katika banda lako. Hakikisha kwamba banda liko mbali na makazi ya watu, ama ni vigumu watu kuingia na kutoka ndani ya kuku. Zipo njia mbalimbali za kudhibiti ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege. Kuna njia za kutumia antibiotics, yaani dawa za kuua bakteria wanaosababisha magonjwa mbalimbali, lakini pia kuna njia za asili. Leo tunaenda kuzungumzia njia rahisi yenye ufanisi mkubwa sana katika kutibu ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege. Na tiba hii ni ya asili na inachukua muda mfupi sana kuweza kudhibiti ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege. Watu wengi wanatumia gharama nyingi sana kutibu mafua na hawafanikiwi kuyaponya kwa haraka, maana wanatumia dawa za kisasa ambazo zina ufanisi mdogo. Leo tutaenda kukuonyesha namna ya kutibu ugonjwa huu kwa haraka na rahisi zaidi kwa kutumia njia za asili kabisa. Ili uweze kutibu ugonjwa huu kwa njia ya kienyeji ambayo inafanya kazi haraka sana na inatibu kwa haraka. Kwanza kabisa, chuma pilipili kichaa ama pilipili kali. Ukimaliza kuchuma, chambua maganda yote, lakini pia chambua mbegu ambazo zimeiva ambazo ni nyekundu, ndizo zinafanya kazi vizuri sana katika kutibu ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege. Pilipili kichaa ni pilipili ambayo inapatikana katika maeneo mbalimbali, katika vichaka. Inapenda kuota maeneo ambayo ni ya vichaka, lakini pia unaweza ukaipanda ili uhakikishe ya kwamba unakuwa na dawa hii karibu kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa mafua makali. Mara baada ya kuchukua pilipili kichaa, tafuta tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Mara baada ya kuchukua tangawizi na kitunguu swaumu pamoja na pilipili kichaa, twanga mchanganyiko huo, uhakikishe kwamba vimenoga.
Twanga kabisa kuhakikisha kwamba vimepondeka pondeka, kisha chukua mchanganyiko huo uliouponda uchanganye kwenye maji yako ya kunywa ambayo umeandaa kwa ajili ya kuku. Changanya, koroga kabisa mchanganyiko huo, uhakikisha ya kwamba mchanganyiko umekuwa umechanganyikana vizuri. Kisha chukua maji hayo yaweke kwenye drinker ama chombo cha kunywea maji kwa ajili ya kuku wako. Dawa hii unayoiona iko tayari kwa ajili ya matumizi ya kuku na iko tayari kwa ajili ya tiba. Kuku unayemuona hapa ni kuku ambaye ni mgonjwa, ana mafua makali, amevimba na ana makamasi. Kama ukimwangalia vizuri anaonyesha ugonjwa huu, hivyo tunaenda kumtibu. Wapatie kuku wako wagonjwa maji haya waweze kunywa kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Mara baada ya hapo utaona ugonjwa umetoweka kabisa, kuku wetu amepona, hakuna makamasi wala hakuna uvimbe tena. Kwa hiyo ni kwa muda wa siku 3 tu tumempatia dawa na amepona kabisa. Pia wapatie vifaranga ambao wameonyesha dalili ya ugonjwa wa mafua makali ya ndege, nao watapona haraka sana. Karibu katika channel yetu, tunakuomba uweze kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification pindi tunapoweka video mpya. Lakini pia tunakuomba uweze kushare video hii pamoja na ndugu, jamaa, marafiki na wakulima mbalimbali waweze kuangalia video hii. Asante kwa kuangalia Bamujosi TV. Karibu katika kipindi kingine. Bye bye.